Nani mtumishi wa Mungu, hakikisha hatima yako haibadilishwi. Simama kwenye maombi, muombe Mungu, itisha jina la Yesu. Weka siku yako mbele za Bwana, maono yako yakabidhi kwake, ili siku moja ufikie ile picha ambayo Mungu amekuandalia, ulitumikie shauri lake. Siku ukilala, tuseme umelala ukiwa umetumikia shauri la Bwana. Usibadilishiwe hatima yako kipepo. Kuna wanawake wawili, moja kati ya kesi alizoamua Mfalme Suleiman inasema walikuwa wote wana watoto katika chumba cha walichokuwa wamekwenda kujifungua. Mmoja wakati wa usiku akiwa amelala, mmoja akalalia mtoto wake akawa amemuua kwa bahati mbaya, lakini akamwangalia huyu mwingine ambaye mtoto wake yuko hai, usiku akiwa amelala, akabadilishiwa hatima. Mtoto aliye hai akachukuliwa, yule aliyekufa akawekwa kwa huyu, hatima ikawa imebadilishwa. Nimekuambia moja ya athari za usingizi ndio hizo, hatima ikabadilishwa kipepo. Katika maisha ya kawaida pia hatima za watu zimebadilishwa. Unaisha unayoishi unakuta sio hatima yako Mungu aliyokuandalia, lakini leo itarudishwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele. Nimeinuliwa neno lako kama vile jana limezidi nguvu kuta za Yeriko, linaamuru mawe kutoa maji jangwani, limebeba neema ya waliosahaulika, linajibu maombi yakishakwisha kutarajiwa. Lime
Kama vile jana lina nguvu leo milele.
Pale ulipo, naomba uitishe jina la Bwana Yesu. Kile ambacho kilikuwa kimebadilishwa kwenye hatima yako, kile ambacho kilikuwa kimeondolewa kwenye hatima yako, leo hii kikarudishwe. Na kama macho yako yalikuwa yamefungwa na usingizi wa kipepo, usingizi huo ukaondolewe. Itisha jina la Bwana Yesu. Baba Mungu, tunakuita mahali hapa. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetufundisha. Tumejifunza ya kwamba uko usingizi ambao sio sawa, ambao unabadilisha maisha yetu. Na leo tunaliitia jina lako kama ilivyokuwa jana ulivyowatendea baba zetu katika Biblia, ulivyowatendea Bwana, hatima zao zilizokuwa zimeharibika ukazirejesha. Na leo Bwana, ninakuita siku hii, kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, tumekutanika, tunahitaji msaada wako katika hatima zetu. Neno lako linasema na Mungu akamkumbuka Nuhu, na sisi tunakuitisha siku ya leo Bwana, kupitia ibada hii, kumbuka tena hatima zetu, mahali tulipokuwa tumelala, mahali tulipokuwa tumesinzia, mahali tulipoacha mapenzi yako, mahali tulipotumikia kusudi letu tukaacha kusudi lako, turejeshe kwenye njia yako Bwana Yesu. Tunaungama mbele yako, tunaomba rehema zako Bwana, tunahitaji kutumikia kusudi lako. Ondoa mguu wetu kwenye njia ya mauti, weka mguu wetu na uimarishe katika njia ya uzima, katika jina la Yesu Kristo. Tumeitisha neema yako siku ya leo, kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, bariki Bwana kazi ya mikono yake, na kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, kule anakoenda Bwana, mkumbushe kulitumikia shauri lako. Katika jina lako takatifu ninaomba na kuamini Yesu Kristo. Wote tuseme amina.